Na kwingineko, mtazamaji, vita dhidi ya biashara ya silaha ndogo ndogo na nyepesi katika eneo la Afrika Mashariki na Kati vimeimarishwa huku Nairobi ikiwa mwenyeji wa kongamano la siku tatu na ambalo limekamilika hii leo la kukagua hatua zilizopigwa. Akizungumza katika kongamano hilo mnamo Ijumaa hapa jijini Nairobi, katibu katika Wizara ya Mambo ya Ndani Daktari Raymond Omolo amesema wameweza kuhalalisha mpango wa utekelezaji wa kikanda wa usimamizi wa silaha na risasi ambao unalenga kujumuisha juhudi za kupokonya silaha, uondoaji wa silaha na usajili upya. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi pia amezitaka nchi wanachama wa RECSA kuongeza maradufu juhudi zao za kuunga mkono utekelezaji huo. Kongamano hilo lilileta pamoja mataifa 15.
So far, as prescribed by RECSA as a country, Kenya is nearing completion of its ambitious marking of firearms and ammunition. Within the National Police Service, we are at 98%. Within our Kenya Defence Forces, we are at 70%. And we have similarly collected in excess of 2,000 illicit firearms in the last 3 years. Over 300,000 illicit firearms across the member states have equally been destroyed since the establishment of RECSA. In 2023, Kenya assumed the chairmanship of the Council of Ministers responsible for internal security.
In reviewing the status of implementation of previous Council of Ministers resolutions, we must recommit ourselves to the principles and objectives of the Nairobi Declaration and the Nairobi Protocol. The agreement establishing RECSA clearly outlines our shared responsibility to identify and prioritize areas of common interventions.
Katika juhudi za